Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Sakata la Ommy Dimpoz pamoja na GSM limeibuka tena. Baba Levo amerudisha katika trendi ambapo ameweza kulizungumzia kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kama unavyojua GSM waliweza kumwajiri Ommy Dimpoz pale na kuwa kama balozi wao, lakini sasa kilichotokea ni kwamba inasemekana kwamba kuna pesa ni kama kuna utapeli ulitokea na Ommy Dimpoz anahusishwa katika hilo, wizi wa fedha takriban bilioni 3, ambapo inaelezwa kwamba Ommy Dimpoz alikuwa amezichota sehemu fulani ambapo ilikuwa ni pesa za mabosi wake, na kitu ambacho kikapelekea bosi wake GSM kubadilisha fingerprint katika ofisi alikuwa anaitumia Ommy Dimpoz. Sasa Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika akamposti Ommy Dimpoz na kuandika yafuatayo. Baba Levo akaandika, homeboy Ommy Dimpoz, najua kuna watu wengi sana wanafurahia kuona umeingia kwenye tatizo, ila kwangu mimi nakuombea sana, Mungu akujalie tajiri, arudishe moyo nyuma, yaishe. Natamani kuwaona mkiwa na furaha tena. Endelea kumwomba msamaha kiongozi, naamini atakusamehe. Mshafanya mambo mengi pamoja na tajiri ni muungwana sana. Ehe, hayo ni maneno ya Baba Levo akimuomba Ommy Dimpoz aendelee kuomba msamaha kwa GSM. Ehe, akasema kwamba sio vizuri kukosana na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kauli hiyo Baba Levo, wengi wamekuja kuitafsiri kwa namna ya tofauti kabisa. Mmoja ni Juma Lokole akaandika, umeona utafute njia rahisi ya kutuhadisia, kukaaga na jambo uwezagi wewe. Maana yake ni kama na hadisia, pengine inawezekana ni kweli. Don Fumbwe akaweka mkono wa heri. Mwingine akaandika hapa kwamba ndo malipo ya kutomsaidia baba mzazi, eti anamkana dhara, sasa katoswa na yeye. Amen, mambo yatakuwa sawa. Ehe, mwingine akaandika amefanyaje kwani? Watu wanauliza amefanyaje. Mwingine anasema kwamba ukweli haujulikani, lakini inasemekana ile siku ya iftar ya Yanga kwa ushirikiano wa GSM. Lengo la ile iftar ilikuwa ni kuchangisha pesa kwa ajili ya hospitali ya CCBRT. Sasa ukafika wakati wa kupiga mnada jezi ya Yanga na Ommy akapewa shavu la kutangaza jezi. Sasa bwana Omari bila kujua ile ilikuwa shughuli serious ambayo wageni mbalimbali kwa walialikwa kuchangia kupitia minada, yeye akaleta masiara kwa jezi ya Yanga kwamba ingekuwa ya Simba angelipa hata milioni 100. Inasemekana kwamba bosi akamind big time kwamba ingekuwa jezi ya Simba angelipa hata milioni 100. Haya, mwingine anasema kwamba kabisa kabisa. Mwingine anasema huwezi kununua jezi ya Yanga kwa milioni 4 labda ya Simba. Unajua zile biashara za watu, kwa hiyo hutaki kuleta masiara kabisa. Amesema kwenye event ya Harambee kuchangia watoto kupitia GSM Foundation na kuingia kimasiara, GSM kalibeba kama ilivyo. Bosi anataniwa sana, tatizo nyimbo alileta masiara kwenye brand. Unajua kwenye brand ni kitu cha hatari sana. Usilete masiara kwenye brand za watu. Mmoja kaandika mlango ukifungwa mwingine unafunguliwa. Haya, mwingine anasema kwamba kama vipi ungemtagi tajiri tumwombe radhi mwamba kwamba angeweza kumtagi GSM. I say ningeomba mrudie kuimba song ya Kigoma kwa zile combination ilikuwa ni unyama sana. Mwingine sema kafanyaje? Naona anasoma comment, amesema kukaaga na vitu hawezi Baba Levo. Mwingine anasema kwamba Mange alishasema kasemehewa, ila uaminifu umepungua sio kama mwanzo. Ila nyinyi watu kwenye app ya Mange mna siri sana. Amesema huyu si wa Sumbawanga huku na baba yake tuko naye huku. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.